Kituo cha Radio Joy kipo kwa malengo makubwa ya kuhakikisha kwamba inawafikia wananchi kwa kuwafikishia habari kama sehemu ya haki yao ya msingi. Kwa hivyo tunatumia kituo hiki kwa kufikishia habari, lakini vile vile kutumika kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo na wakubwa, kuhakikisha kwamba tunawainua kwa sababu wanahitaji watu, lakini kituo kinaweza kuwafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo tumekuwa tukishiriki pamoja na idara mbalimbali za serikali, lakini pia tuna vipindi ambavyo vinazalishwa ndani ya kituo chetu, ikiwemo pamoja na habari yenyewe, matukio, vipindi vya afya yako ambavyo vinazungumzia afya ya binadamu, lakini vile vile vipindi vya kilimo, lakini vile vile tunacho kipindi maalum kabisa, kipindi cha wanawake ambacho kinazungumzia hoja mbalimbali ambazo zinahakikisha kwamba tunamuinua mwanamke katika sehemu moja na kubadilisha umma kifikra, kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa na mtazamo ambao ni chanya kuhusiana na mwanamke. Karibu sana Radio Joy FM.
Ya kuifikia jamii katika kuwapa habari mbalimbali. Mmesema pia mna vipindi ambavyo vinaelimisha kuhusu masuala ya wanawake, masuala ya ukatili, masuala ya afya, taarifa za habari, sanaa na mambo mengine mengi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa sababu ni kweli kabisa kwa kutumia redio ujumbe unafika kwa watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Lakini kama nilivyosema pale kwenye kikundi cha sanaa na upande wa redio pia inawafikia watu wengi, na wanachosikiliza kwenye redio mara nyingi kinaaminika. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba hakikisheni yale ambayo mnayafikisha kwenye jamii ni masuala yale ambayo yana manufaa kwa jamii, kwa sababu wakisikia wanaamini kutoka kwenye taarifa walioisikia na wanazingatia na wanatekeleza. Kwa hiyo muendelee kuhakikisha kwamba mnawatumia maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii kuhakikisha kwamba yale yanayowahusu wanawake na yenyewe yanapewa vipindi vya kutosheleza zaidi ili elimu iweze kufika kwa jamii nzima, lakini kwa kulenga wanawake, watoto na pamoja na watoto wa kike. Hongereni sana kwa kazi, niwatakie kazi njema.